Karibu tena, asante sana kwa kuendelea kuwa nasi. Kama ilivyo kawaida, tunaingia kwenye buswati letu la Kiswahili tukiwa na walimu wetu Nuhu Zuberi Bakari na Munene Nyaga, na ilivyo ada hapa kuna lile swali ambalo tunaliuliza mtaani na mtandaoni. Hii leo tumeuliza hiki kitendo cha kutoa kamasi kwa kutumia vidole hivi viwili, cha gumba na cha shahada, namna hii, hicho kitendo kinaitwaje? Hebu tusikize mtaani walisemaje.
Kumia aweko kitu ingine.
Sina habari yake.
Sijui.
Inaitwa komira.
Kudondoa kitu kwa kwenye pua.
Kusokoda au kuondoa.
Kuchokora mapua. Kuchokora tu mapua.
Na kutumia kidole.
Kwa uchafu.
Kuchemua.
Kuchemua ni kusneeze.
Kukata kamasi.
Kupiga chafya.
Wow, kunaitwa kuchokonoroa pua.
Kufua makamazi.
Kupienga makamasi.
Inaitwa kumia.
Triki sana.
Zawacha tu. Kweli hilo swali ngumu sana.
Kiswahili kimekuwa kigumu hapo.
Ulize swali lingine bwana.
Hiyo sijui, mimi si Mswahili.
Kuchokonoa kamasi. Unapangusa na kidole tu.
Kuchokonoa. Bakari.
Wamejaribu sana. Kuna mmoja hapo vile amesema kupienga. Naam, kitendo kile cha kutoa kamasi ashaku msimatusi kwa kutumia mianzi miwili ya pua unapenga. Lakini unaweza ukatumia vidole hivi. Wapo wazee wataalamu, anaweza kutumia hata kidole kidogo tu kwa kufunga mwanzi mmoja wa pua na akarusha
Hata
ashaku msimatusi. Kwa hivyo alafu pia unaweza ukapumua, kitendo cha kutoa hewa kutoka kwenye mapafu kwa nguvu ukiteremsha kwenye mwanzi wa pua ili kutoa kwa lengo la kutoa uchafu uliopo kwenye via mianzi hiyo, basi pia ni kupenga. Kwa hivyo neno ni kupenga, sio kipenga. Penga kamasi.
Na tusione kama jambo la ajabu kwa sababu wanariadha wetu wanapokimbia mara nyingi kwa sababu ya kuhema sana, unaona anakwenda kando anapenga. Pia kwenye kandanda kwa sababu pale huna fursa ya kutumia kitambaa ambacho nadhani ndio tutakwenda kwake. Ati sasa unakimbia alafu uko kwenye mbio alafu unatoa hanchifu alafu unasimama. Hicho kitambaa hanchifu hiyo ambayo ni umeswahilisha handkerchief ya kupenga pua ili utoe kamasi.
Aha, ndo hanchifu.
Basi.
Tuseme kitambaa. Haya. Na muungwana ni mtu wa aina gani?
Jamani, mtazamaji, hili ni swala la kimjadala sana. Pamekuwa na mijadala mingi na wataalamu wanazungumza tofauti tofauti. Muungwana na muungwana, haya ni maneno mawili tofauti.
Muungwana na
muungwana. Manake kuna lugha au lahaja inaitwa Kingwana inayozungumzwa Kongo. Kile Kiswahili cha batoto banini banafanya nini banakuja, hicho ni Kiswahili cha Kingwana. Kwa hivyo mtu anayezungumza Kingwana anaitwa muungwana.
Aha.
Alafu mtu mwenye heshima, staha na nidhamu anaitwa muungwana. Nasema Mashirima ni muungwana sana. Lakini nitakapokuambia Mashirima wewe ni muungwana, ina maana kwamba pana uwezekano mkubwa kwamba unazungumza Kingwana.
Aha.
Ndio. Na limetokana na hiyo kwa sababu hata ukiwasikia banasema, banakuja, bana nini, ni Kiswahili kinakaa kama kina heshima fulani hivi kwa maana ya wale waliokuja na lahaja hiyo.
Tutawaita banabangwani.
Naam, kwa hivyo haya majina mawili hakuna ambalo ni sahihi au sio sahihi, ila ni swala la mjadala.
Aha.
Naam.
Na hili neno timiliza, Munene, linamaanisha nini?
Rais anapotoa executive order, amri, kuna watu ambao anatarajia wata execute, watekeleze bila kubadilisha.
Naam.
Sasa kutimiliza ni kwa sababu mtu anaweza kuja ukampa maagizo akasema hapa tutafanya hivi, lakini hakuna walakini. Na ndio kwa Kiingereza unaambiwa ukipewa kazi alafu tunaambiwa we want you to bring the concept to life. Vile tulivyoifikiria tuione hivyo, kama walivyofanya Wakatari ili kuweza kuwasilisha kombe la dunia. Sasa huku kutimiliza ni kufanya juhudi na kuhakikisha kwamba umefata agizo to the letter. Bas.
Walitimiliza Qatar.
Bas.
Kuhakikisha kwamba kombe la dunia lipo.
Limeandaliwa.
Lakini mpira ukawakataa.
Bila shaka, ni Katari na mpira ukawakataa.
Qatar.
Haya. Na hili neno je, hayamkini linamaanisha nini Bakari?
Kwanza tu kabla ya kwenda kwenye hayamkini tuseme yamkini.
Yes.
Ni kitu kinachoaminika.
Kinachokubalika kwamba ni hakika. Alafu kuna sasa hayamkini, kitu ambacho hakikubaliki kabisa, hakiwezekani kutendeka. Alafu kuna neno yamkini. Kwa hivyo kuna yakini, alafu hayamkini, alafu na yamkini, kwamba hatuna hakika. Hatuna hakika kwamba ukisema mtu yamkini ina maana huna hakika. Pana uwezekano wa kitu hicho kufanyika au kutofanyika.
Aha.
Naam.
Hebu sasa tuingie katika sehemu yetu ya Nipe Nikupe. Naarifiwa kwamba tuko naye Michael. Michael, hujambo?
Jambo.
Unatupigia kutoka wapi?
Kutoka Kisumu County.
Kutoka Kisumu County. Huyu hapa Munene atakueleza yale maneno ambayo mtakuwa mnapishana hii leo.
Michael.
Yes.
Nakuhurumia sana. Unajua wiki nzima watu wamekuwa wakizungumza mambo ya DNA, jeni, GMO. Sasa leo kwa Kiswahili, kwa sababu genes tunaziita jeni, nataka tubadilishane maneno ambayo yanaanza na G na E kama jeni.
Jeni.
Ehe.
Kama vile jeni.
Alafu mtu anafungwa jela. Ehe.
Jeredani.
Ehe. Alafu unakwenda shambani unatumia jembe.
Jeuti.
Unapata unatumia jembe vibaya unajitia jeraha.
Jembamba.
Ehe, kisha unasikia jeke jeke.
Sema ukiwa mkubwa utajenga nyumba.
Na Kenya imetuma jeshi Kongo.
Na pia Munene usiwe jeuri.
Aha, na Bakari asituletee majedwali yake hapa.
Haya, Michael, asante sana kwa kushiriki Nipe Nikupe.
Asante.
Bila shaka umeweza kufanya vyema kabisa. Hebu sasa tumpatie fursa Nuhu Zuberi Bakari aweze kutugania shairi la leo.
Ahlan.